Creatives.
Karibu kwenye channel ya Director Staddy. Ni channel ambayo inafundisha mambo ya graphics na mambo mengine kwa kutumia programu mbalimbali. Leo nimekuja na programu ya Adobe Premiere Pro. Kwenye programu hii tunajifunza jinsi ya kuadd kuweka Lowerthird kwenye video unayohitaji we mwenyewe. Kitu cha kwanza cha kufanya, tunafungua hiyo Adobe Premiere Pro. Una click OK. Ukishamaliza click OK, ndio inakuja kufungua ukurasa mpya. Sasa kitu cha kwanza cha kufanya, unatafuta ile video yako ambayo unataka uiweke Lowerthird. Mimi nataka nichukue, nachukua hii hapa, una import hapa, unaweka hapa hivi. Ukishamaliza kuweka ile video yako, kitu kingine cha kufanya, unaweka video yako hapa hivi. Ukishamaliza kuweka hapo, unaenda sehemu ambako kuna zile Lowerthird ambazo utakuwa umeshatengeneza au ambazo unazo. Sasa mimi leo hii nataka nitumie, kuna Lowerthird hizi hapa. Ukishamaliza kuinstall, nakuja hapa hivi, unakuja hapa unazilodi mahali ambako umeinstalia hii hapa. Sasa hapo naenda na input moja kwa moja, na input moja na kuja na input ya pili, na kuja na tatu. Ila kwa kuwa mimi nishazi input, ngoja tuendelee. Tuanze na hii hapa. Unaibeba unakuja kuipachika hapa juu ya video yako. Na ukishamaliza hapo, tulisezi mahali ukija kuangalia Lowerthird yetu hii hapa. Ila changamoto ya Lowerthird hii ni kubwa, ni kubwa. Kwa hiyo kitu tunataka tuifanyeje? Tuicrop iwe ndogo tena iingie kwa chini, maana hapo iko katikati. Kitu cha kufanya, unaingia hapa hivi, unakuja una load effect, una search crop, unabeba hii crop unakuja unaipaste hapa. Ukishamaliza kuipaste hapo, basi huku moja kwa moja patafunguka. Pakishafunguka una resize, sogeza kwa chini hapo hapo, una resize hapo hapo, alafu unasogeza kwa chini hapo hapo, tuone. Umeona? Umeona? Alafu kitu kingine, hilo asedi nataka kuiwekee jina. Cha kufanya na click hilo asedi, unakuja ukisha click moja kwa moja inafunguka hapa, una add your text.
Ngoja tuone moja kwa moja text ishakuja, moja kwa moja text ishakuja. Haya, utaona hapa text imeshakuja. Asante kwa kuwa nami katika tutorial hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.